Zanzibar is better, but we want more improvement. That's why donors are coming here to support us.
Hali ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia bado vinaendelea kutendeka siku hadi siku katika visiwa vya Zanzibar, kutokana na takwimu zinavyoonyesha kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, ambapo jumla ya matukio 125 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Machi 2024. Waathirika walikuwa 125, wengi wao watoto sawa na asilimia 81.6, wanawake asilimia 13.5 na wanaume asilimia 4.8. Akiwasilisha takwimu hizo, mtakwimu kutoka kitengo cha division ya takwimu za jinsia na ajira Ramla Hassan Pandu amesema licha ya matukio hayo kuendelea kuwepo, lakini bado idadi ya matukio yamepungua kwa asilimia 28.6 kufikia 125 mwezi wa Machi 2024 kutoka matukio 175 kwa mwezi wa Februari 2024.
Jumla ya matukio 125 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Machi 2024, ambapo waathirika walikuwa pia 125. Waathirika wengi walikuwa ni watoto asilimia 81.6, wanawake walikuwa asilimia 13.6 na wanaume walikuwa ni 4.8. Tukiangalia kwa aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji ambazo kwa kawaida tuna ripoti ya aina 6, tunaona kwamba matukio ya kubaka yako 67 sawa na asilimia 53.6, kulawiti na kunajisi ni 8 sawa na asilimia 6.4, kuingilia kinyume na maumbile ni 6 sawa na asilimia 4.8, kutorosha alikuwa ni 4 sawa na asilimia 3.2, shambulio la aibu au kukashifu ni 11 sawa na asilimia 8.8, na shambulio la kawaida au la kuumiza mwili ni 29 sawa na asilimia 23.2.
Aidha, Ramla amesema wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ikilinganishwa na wilaya nyingine, matukio 38 sawa na asilimia 30.4, ikifuatiwa na wilaya Magharibi B ambapo yameripotiwa matukio 34 sawa na asilimia 27.
Wilaya ambazo zinazoonyesha kuwa na idadi kubwa matukio kwa mwezi wa Machi 2024, tunaona Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na matukio au na wilaya nyingine, ambapo jumla ya matukio yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Machi 2024 yalikuwa ni 38 sawa na asilimia 30.4. Ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambayo yameripotiwa matukio 34 sawa na asilimia 27.2. Ukiangalia kwa idadi ndogo ya matukio kwa wilaya ambayo iliyopungua zaidi ilikuwa ni Kusini, yameripotiwa au limeripotiwa tukio moja sawa na asilimia 0.8 ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo wilaya Micheweni kwa mwezi wa Machi 2024 hayakuripotiwa tukio lolote.
Akitoa ufafanuzi, mtaalamu kutoka UN Women Dr. Sadananda Mitra amesema kutokana na muda unaotokea matukio hayo, inavyoonekana na waathirika wengi wao ni watoto kuanzia miaka 14, hivyo ni vyema kwa Wizara ya Elimu kupanga mikakati madhubuti ili kuhakikisha vitendo hivi vinaondoka nchini na kutoa rai kwa waandishi wa habari kutumia fursa walionayo na taaluma yao ili kupinga ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
And also what I found that actually this age group, this school age girls, they are highly in risk. So in this forum, I am requesting maybe Ministry of Education, because this age group girls, they are in the school or madrasa, so they should be here, and we have to understand what they are taking some action to improve the situation. So hopefully we need also their reflection, because what I've understood, we have some program in Ministry of Gender. They have some, even their annual school survey, they included also GBV incidences, and also in their curriculum, there's some intervention to sensitize particularly the girls. Sensitization is one of the activity. And what I found, this is very interesting. This incident occurred. If you see the report, 80% cases are particular rape cases occurred from evening, 6 hours to 12 hours, 80% cases. So this is the peak time, and how to sensitize these parents, school girls, this is the peak time. And I don't know this region maybe, and it's in the urban area.
Mwanzoni Abdul Karim Saidi Abdullah kutoka ofisi ya Mufti amesema ofisi ya Mufti imeanzisha mafunzo maalum kwa walimu wa madrasa, lengo kuhakikisha.
Jitihada za ofisi ya Mufti katika masuala ya udhalilishaji, tunakumbuka hapo nyuma kabla ilikuwa hatulali isipokuwa mwalimu wa chuoni, imamu msikitini, madrasa, nadhani sote tunakumbuka. Ikawa shida kwenye miaka ya 2020 hapo, 2021 hapo ilikuwa hali tete sana. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ilichokifanya, ikaona sasa kuna haja kwa walimu wa madrasa ambao ndo wanafundisha wanafunzi ama watoto kuwapatia mafunzo maalum ya ualimu, lakini pia namna ya uadabishaji na namna ya kukaa mwalimu na mwanafunzi kwa utaratibu ambao hautompa wasiwasi wala mashaka. Mafunzo haya tulianzisha kwa mkoa wa Mjini, yakawa yanatolewa Mazizini mpaka leo yanaendelea. Lakini ndugu zetu wa chuo cha Kiislamu na wao wakawa wanaendeleza. Haikuishia hapo, mafunzo hayo yakaendelea, baadhi ya wadau wengine wakawatunga mkono na wao kuyaanzisha mafunzo ya namna hii, na ofisi ya Mufti ikaruhusu. Kwa hiyo mafunzo yakahamia sehemu nyingine. Miongoni mwa sehemu hizo ni katika wilaya ya Mjini, maeneo ya Mjini Stone Town kule mafunzo haya yanaendelea, lakini pia kaskazini mafunzo haya yanatolewa, lakini pia mkoa wa Kusini eneo la Makunduchi tayari mafunzo haya yapo. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwa upande wa madarasa na maimamu wa misikiti haya maeneo haya masuala ya udhalilishaji yanakuwa yanaondoka.
Hatib Kombo kutoka Wizara ya Elimu amesema ni vyema wazazi na walezi kuongeza urafiki na nidhamu katika malezi ili kuibua kwa haraka mambo mbalimbali yanayowapata watoto wao na kudhibiti vitendo viovu na kuwajenga katika maadili mema.
Jukumu hili huwaelekea zaidi wazazi na walezi katika kulea. Ndo tunao jukumu la kwanza katika kutengeneza jamii zetu za baadaye. Mtoto ndo mtu muhimu zaidi kuliko mwingine yoyote kwa mzazi, kwa sababu mtoto ndo fainali ya uzee. Si umaarufu wa mtu wala si kitu chingine chochote kitakachomsaidia mzazi kama si mtoto wake mwema. Kuna mambo mawili ya msingi katika kulea. Tangu ujauzito wa mama yanahitaji yazingatiwe: mapenzi ya mtoto niliyotanguliza na nidhamu ya malezi hayo. Ukiacha moja kati ya haya, unakwenda kutengeneza mtoto wa aina fulani. Kwa mfano, unampenda sana mtoto, na ndio inavyotakiwa, mpende sana mtoto wako. Lakini katika kumpenda sana mtoto wako, uhakikishe kwamba unajenga urafiki kiasi kwamba swala lolote linalomtokezea nje aweze kukueleza. Hapo ndo unaweza ukapata masuala ambayo ya ubaya alofanywa nje huko, vinginevyo unaweza ukayakosa. Kwa hiyo mpende mtoto, lakini uje na swala lingine la nidhamu. Ukampenda mtoto pasipo nidhamu, mtoto huyu unamjenga na tabia mbaya kwa watu wengine nje.
Kwa upande wake, mkaguzi wa polisi kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Makame Haji Haji, amewataka wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kuwa tayari kukemea na kutowapa uhuru watoto wao, jambo ambalo linachangia kuendelea kutokea vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Tusiwe je jamii ambayo tunaisubiri sana. Tumependa kusikia kwamba kapelekwa kesi fulani ziko mahakamani, kesi 50 wamepata hatia. Tunahisi kupata hatia ndo kupunguza uhalifu. No. Kupata hatia sio kupunguza uhalifu. Tujiulize hilo swali. Watu kila siku wanatiwa hatiani, lakini kila siku crime inapanda. Kwa maana yake kuingizwa watu hatiani maana yake sio kupunguza hatia.
Inawezekana ni uchochezi zaidi, hasa kwa upande wa pili. Kwa maana yake hili pia nalo tunatakiwa tuwe na awareness kwamba kuzuia uhalifu usitokezee ni sisi wenyewe, jamii tuamue, tupeane elimu wenyewe kwa wenyewe, tuhamasishane, bwana hili tusifanye, hili hivi, hili hivi, na pia sana sana turudi kwenye familia zetu. Hapo ndo zaidi ambapo tutapelekea kuzuia.
Lakini pia tukiangalia upande wa wilaya hizi, tukiangalia wilaya ya mjini ni wilaya ambayo tunaiona kuwa takwimu zinakuwa kila siku. Manake hizi wilaya nyingine unakuta pengine mwezi huu zimekuwa labda 5, mwezi unaokuja labda zinashuka, mwezi ujao pengine zinapanda tena. Lakini wilaya ya mjini zinapanda kila mwezi, lazima tena gepu yake inakuwa ni kubwa sana. Manake kama ilikuwa labda 30 inakuja inapanda labda 45, ikija tena mwezi unaokuja zinakuwa nyingi zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi tuangalie hili.
Matukio 93 kati ya matukio 125 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi, sawa na asilimia 74.4, na matukio 32 yapo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka, sawa na asilimia 25.6. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.